Wa ufanyi mtihani wa kitaifa kidato cha nne, na hapa basi tunakufaa pakubwa zaidi somo la Kiswahili. Ametamatisha shughuli za hisabati, mwalimu wa hisabati, profesa wa hisabati amemaliza Dr. Kundu shughuli zake hapa mtazamaji. Kwa hivyo sisi hapa tunaingia moja kwa moja kuangazia masuala ya Kiswahili, na leo katika awamu ya kwanza tutakuwa tukiangazia insha. Najua mwanafunzi umezamia pakubwa zaidi insha. Nilikuwa nazungumza na walimu wangu hapa, Mwalimu Witkins mwaka jana, miaka miwili iliyopita ama kuanzia miaka mitatu iliyopita, kila wakati anapofika hapa wakati kama huu unakuwa makini zaidi mtazamaji kuliko wakati wote, kwa sababu si mara moja tushaijadili swala moja hapa alafu likaja vivyo hivyo. Nakumbuka wakati mmoja dondoo likaja vivyo hivyo na vile vile maswala mengine. Najua leo vile vile amejiandaa, nimemuuliza swali, hata nimemuuliza mwalimu vile vile hapa, anasema walimu hujua, lakini ni vile tu mwalimu msemaji tu unyi hujua kwamba kipi kitatainiwa, lakini
Ni ndoto tu ambazo tunazo, ni ndoto tu, lakini kile ambacho tutaangazia leo bila shaka mwanafunzi atilie makini.
atilie makini, atilie maanani zaidi.
Naam.
Mwalimu Mbati, shule ya upili ya Segero kule Eldoret.
Segero kule Eldoret.
Nilikuwa kule Eldoret wakati mmoja, shughuli zangu za hapa na pale napajua.
Naam.
Segero hiyo ndio sikupata nafasi ya kujua, lakini kwanza kabisa uhali gani? Ni muda mrefu sijakuwa katika awamu ya kwanza, uhali gani na vile vile ukizungumza na msikilizaji wetu, matayarisho vipi pale katika shule yako na vile vile shule za kaunti ya Uasin Gishu na vile vile shule zote ambazo pengine najua mwaka huu umepata nafasi ya kuzizuru.
Asante sana mwalimu. Nikizungumzia maandalizi mwaka huu, kwanza kabisa naitwa Mwalimu Mbati Hector, nimekuwa hapa mara si moja.
Naam.
Nakumbuka mara yangu ya kwanza nilikuwa hapa, tulikuwa tunapiga shughuli na kaka Fred nikiwa shule ya upili ya St. Joseph kule Kitale. Kisha nikapata uhamisho nikaenda kule shule ya upili ya Segero Eldoret, ambayo ni shule ambayo ni ya viwango vya kitaifa. Na hivi sasa nachukua fursa hii kuwakaribisha wanafunzi kule, haswa wale ambao hawajui JSS wataenda wapi. Kule tunawakaribisha. Ni shule ambayo imejiandaa vyema.
Naam.
Nikizungumzia Kiswahili tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata alama nzuri mwaka huu. Na leo nimekuja hapa ili kuwahakikishia wanafunzi haswa katika karatasi ya kwanza yale ambao wanastahili kuangazia, haswa ni kurunzi tu. Tayari walimu washafanya mengi haswa katika karatasi hii ya kwanza. Leo ni kurunzi tu. Kurunzi tunamaanisha spotlight.
Kupitia pitia tu.
Tunapitia pitia tu kwa sababu tayari walimu wetu wamefanya mengi haswa tangu kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Naam.
Umezungumzia swala la shule ya kitaifa na najua wakati mwingi nikiwaleta walimu wa shule za kitaifa hapa wanauliza hili swali, maanake kuna wanafunzi uliza hili swali kwamba wao ambao pengine wanapatikana katika shule ambazo si za kitaifa na nyie ambao mnawaandaa wanafunzi wenu shule za kitaifa, kidogo elimu ya kiwango hicho ni tofauti ikilinganishwa na elimu ya wale wanafunzi wengine. Ama mambo sawa tu, ni wanafunzi huzembea tu wenyewe. Kabla tujaangazia kurunzi ya insha leo basi.
Nadhani wanafunzi hivi sasa kuna ile 100% transition na wanafunzi ni wale wale. Kile ambacho ni tofauti ni the culture of the school. Wakati wanafunzi wanaingia labda kidato cha kwanza, kuna masuala ambayo wanafunzi hufundishwa wanapoingia shule kidato cha kwanza, wanapokanyaga shule hiyo, ndio kuna utofauti. Manake kwa mfano unapoingia shule fulani, unafika pale unapata slogan pale inasema kwamba S made in Segero. Unapofika pale unashtuka.
Ehe.
Lakini kuna shule zingine kumekimya kabisa. Kwa hivyo the culture of the school is what brings performance.
Naam.
Yeah. Wanafunzi ni wale wale.
Wanafunzi ni wale wale, kwa sababu mtazamaji, kuna mwanafunzi ambaye yupo Segero anapata alama ya A na kuna mwanafunzi vile anajikuta katika shule nyingine ambayo sio ya kitaifa na bado anasajili alama bora. Kwa hivyo mwanafunzi, ni matayarisho, maandalizi yako ndio basi yatakufaa pakubwa zaidi ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku unavuna ushindi, unavuna matokeo bora katika mtihani wa kitaifa. Leo tutakuwa tukiangazia karatasi ya kwanza ili mwanafunzi uweze kujiandaa. Wanaofanya mtihani huo siku gani?
Tarehe 6 mwezi wa 11.
Tarehe 6. Kwa hivyo siku chache tu kutoka sasa.
Naam.
Keti pale, kalamu, karatasi, chochote kile kitakachojadiliwa leo na mwalimu wa shule ya kitaifa.
Jipigie ama pigia pale kistari, na tutakapotamatika ama tutakapotamatisha awamu ya kwanza, chochote kile tutakachojadili na mwalimu Witkins yule ameniambia na sawa tu.
Bila shaka, asante Bwana Palinyang.
Tuanzie pale mwalimu.
Leo ningependa tuanze kwanza kuangazia vigezo vya kupata alama nzuri katika karatasi ya insha.
Ya kwanza.
Wajua mimi niliandika insha yangu ya kwanza nikiwa darasa la pili pale shule ya chekechea, miaka za awali kidogo. Na shule hiyo nawavulia kofia walimu wangu kwa sababu walichukua insha yangu nikiwa darasa la pili wakaweka pale kwa notice board. Nilifanya nini? Kuna masuala tu ambayo nilifanya nikiwa mdogo. Kwa mfano, darasa la pili
Darasa la pili, lakini wanaweka pale kwenye,
kwenye notisi ilikuwa fahari iliyoje.
kumaanisha kuna hata wanafunzi wa darasa la 8 wakati huo insha yako ilikuwa bora ikilinganishwa na yako.
Naam. Ilikuwa bora kwa naam. Wakaweka pale.
Naam.
Nilifanya nini? Wakati ule hati tu. Hati yangu ilikuwa nzuri sana.
Kwa hivyo hoja zilikuwa muhimu, mambo mengine pengine ya kuzingatiwa kwa wakati huu, kwa sababu pengine upo darasa la pili haujui mambo mengi, lakini hati ndio jambo la kwanza.
Haujui mambo mengi. Hati jambo la kwanza. Kwa hivyo mwanafunzi anapojiandaa kuandika insha yake mwaka huu, wasema kwamba jambo nzuri ama insha nzuri lazima ivutie tu kwa muonekano kwanza. Hati yako lazima ituonyeshe kwamba we ni mtu ambaye unapanga kazi yako vizuri. Kwa hivyo jambo la kwanza, mwanafunzi andike hati nzuri na labda maandishi yake yawe makubwa na yasishikanishwe. Kuna wanafunzi ambao wanashikanisha maneno. Aghalabu nitasema kwamba wengine wamejipatia cheo kwamba tayari ni madaktari lakini hawajafikia pale.
Daktari.
Kwa hivyo wasishikanishe herufi. Herufi zao zisimame wima. Hata hivyo, kigezo cha kwanza tunaposahisha karatasi hii ya kwanza, tunaangazia maudhui. Wanasema kwamba maudhui ndio uti wa insha yote ile. Kila aya iwe na hoja moja. Kuna wanafunzi ambao wataandika aya wanapachika pale hoja nyingi sana. Kila aya iwe na hoja moja na hiyo hoja ifafanuliwe kwa sentensi 6 kamilifu ili kujenga aya moja. Wasizidishe sentensi 6. Kuna wale ambao wanajenga aya inakuwa kubwa sana. Aya inafaa tu iwe sentensi 6 ambazo zimefafanuliwa kikamilifu. Wanafunzi wengi wanaandika sentensi 2 au sentensi 3 kisha wanasema wamejenga aya. Hiyo si aya. Wanafunzi wakumbushwe kwamba aya kamili huwa na sentensi 6 zinazoeleza hoja tajika kikamilifu. Kwa mfano, wanazungumzia shinikizo la rika kama sababu ambayo inachangia labda matumizi ya mihadharati shuleni. Shinikizo la rika, atapigia mstari hoja hiyo kisha aifafanue vizuri kwa sentensi 6. Maudhui hubeba alama nyingi sana katika insha. Insha yote ile maudhui ndiyo yanabeba alama nyingi. Kwa hivyo mwanafunzi andike maudhui mangapi ili kupata alama nyingi? Huwa tunawahimiza wanafunzi kwamba utakapopokea karatasi hii maudhui yawe 8 au zaidi. Hilo ndilo jambo la msingi. Maudhui yawe 8 au zaidi. Kuna uwezekano kwamba mwanafunzi akasahau sura. Unajua labda mwanafunzi amesahau jinsi ya kuandika barua ya kirafiki, amesahau jinsi ya kuandika kumbukumbu, sura yenyewe imemtoka, lakini ana maudhui. Hayo maudhui jameni, yaandike, kwa sababu hayo ndiyo yanayobeba alama nzuri. Ukumbuke kwamba sura hubeba alama 4 tu. Kwa mfano sura labda barua ya kirafiki au barua kwa mhariri, sura ni muundo.
Kwa hivyo sura ni muundo.
Muundo wote ule wa insha za kiuamilifu hubeba alama ngapi? 4. Lakini maudhui hubeba alama takriban alama 16. Kwa hivyo ni wapi utazingatia zaidi?
Kwa hivyo lazima uangazie maudhui.
Maudhui. Maudhui ndio muhimu.
Wakati ambapo ulikuwa unazungumzia hilo, pengine kabla hatujatoka pale, wanafunzi, kuna mwanafunzi hapa anaitwa James anasema wao huwa kwenye shinikizo la idadi ya maneno. Kwa mfano mwalimu ukisema kwamba mistari 6 Na umesema kwamba hoja isiwe ndefu sana, na wakati huo mnazingatia pengine idadi ya maneno. Kwa hivyo pengine ukimfaa idadi ya maneno kwenye kila aya inapaswa kuwa vipi, na atajuaje kwamba idadi hiyo ya maneno itafaa andike alafu hesabu ama inakuwaje?
Nadhani akijikita katika kuhesabu maneno katika aya atajipata hajakamilisha insha yake. Hata sisi walimu hatuhesabu maneno hayo. Cha msingi tu tunakadiria.
Mnakadiria
Cha msingi tu ni kwamba ataje hoja kisha aifafanue kikamilifu, asiiache kwa sentensi mbili au tatu. Akisha tu kwamba amejenga aya ambayo inaonekana vizuri kama aya, na aya kamilifu tumemwelekeza ni sentensi ngapi? 6, isipite hapo, kwa sababu maudhui ni mengi.
6
Akisema kwamba hoja moja azungumzie kwa urefu, basi atajinyima alama kwa sababu atakuwa amezungumzia hoja moja kwa aya alama.
na anapata alama za hiyo hoja na anasalia pale.
Naam. Kwa hivyo akadirie tu urefu kwamba sentensi 6, basi aya yake ni kamili. Naam.
Tuendelee mwalimu.
Kwa hivyo baada ya maudhui nimemuhimiza kwamba mwanafunzi, iwapo utasahau sura, basi hakikisha tu umejenga, iwapo utasahau sura kisha umejenga maudhui kikamilifu. Kisha jambo la pili ni huo urefu wa insha. Tunasema kwamba insha yako haswa lazima iwe na maneno 400, na mara nyingi hapo tunakadiria kurasa mbili.
Kurasa
Kurasa mbili au kurasa mbili unusu kulingana na hati ya mwanafunzi. Kuna wanafunzi ambao wana hati kubwa zaidi, unapata kwamba mstari mmoja ameandika maneno 4 peke yake.
na pale pale kwenye aya, mwanafunzi kama huyu ameandika zaidi ya mistari 6 kwa sababu ya ukubwa wa maandishi yake. Mnamwadhibu ama hapo?
Hatumwadhibu, tunakadiria hati yake.
Oh, naam.
Naam. Kwa hivyo tunamuhimiza mwanafunzi kwamba urefu wa insha uzingatiwe, na haswa kuna wanafunzi ambao wanaandika maneno 8 katika kila mstari. Hao wakiandika tu kurasa moja unusu, tunajua huyu mwanafunzi amefikia kiwango maalum. Ukurasa aghalabu ametumia maneno 8 au 9 katika mstari mmoja. Tukipiga hesabu yetu sisi wenyewe tunajua jinsi ya kupiga hesabu. Tunajua huyu amefikisha maneno 400. Kwa hivyo kila mstari uwe haswa kulingana na hati yake, tutakadiria urefu wake. Kwa hivyo urefu wa insha ni muhimu sana, mwanafunzi ahakikishe kwamba ameandika maneno 400. Hapo ndio kuna mtego. Na maneno 400 huwa tunasema ni kurasa mbili.
Kurasa 2.
Naam.
Sizidi kurasa 2. Wale
Izidi iwapo ana hati kubwa. Naam.
Naam, asante sana mtazamaji, bado na nafasi kubwa ya kuweza kuliuliza swali lolote. Tunaangazia pakubwa zaidi tu masuala ya uandishi wa insha. Kama una swali unaweza ukatuma ujumbe mfupi, nambari zetu pale mtazamaji 0716873239, na bila shaka mwalimu hapa atakuwa anakupa majibu fasaha, majibu kuhusiana na swali lako. Tuendelee mwalimu.
Jambo la tatu ambacho pia ni kigezo cha kupata alama nzuri huwa ni sura au muundo wa insha. Na hapa tunarejelea hizi insha za kiuamilifu. Na insha za kiuamilifu ni zipi haswa? Hizi ni kama zile barua kwa mhariri, kumbukumbu, memo, hotuba. Hizo ndio barua za kiuamilifu. Aghalabu huwa zina muundo maalum. Mwanafunzi lazima aangalie kila insha hii
Kwa hivyo insha ya kiuamilifu ni insha ambayo ina muundo ambao unapaswa kufuatwa na kuzingatiwa.
ina muundo maalum, na kuzingatiwa.
Naam.
Na hapa mwanafunzi arejelee sura za insha hizi zote za kiuamilifu ambazo nimetaja, na iwapo ana kalamu aandike insha ambazo nimetaja. Aangazie insha hii ya kumbukumbu. Ni insha ambayo imetainiwa sana mwaka huu. Hatujui watahini wana mambo gani wanapotahini insha mara nyingi sana mwaka huu. Kisha kuna barua ya kirafiki, kuna tahariri, ripoti, wasifu na wasifu kazi, barua kwa mhariri, kisha hotuba. Tunapigia upato sana insha hizi kuangaziwa katika karatasi ya insha mwaka huu. Nitarudia: kumbukumbu, barua ya kirafiki, tahariri, ripoti, wasifu na tawasifu, barua kwa mhariri, hotuba. Ni insha ambazo tumetaini sana mwaka huu, na tunawahimiza wanafunzi waziangazie, na pia wasisahau kuangazia mahojiano pamoja na Biolojia.
Mwaka huu.
Hizo ndio insha ambazo tumezitahini sana mwaka huu, ndio kurunzi ya mwaka huu.
Naam.
Kwa hivyo insha hizo ndizo za kiuamilifu. Kwa hivyo sura zake ama muundo wake uangaziwe kikamilifu. Kisha kuna mtindo. Hilo ni jambo la nne. Tunapozungumzia mtindo, hapa ndio hati inakuja sasa. Insha yangu ya darasa la pili, hati tu peke yake ilifanya nikajulikana hadi darasa la 8. Nikapewa mkate wiki nzima, shule ya msingi pale. Kwa hivyo hati, tunaposaisha karatasi hii ya kwanza, huwa tunaangazia hati kwanza, kisha maudhui yanafuata. Kwa hivyo hati ya mwanafunzi iwe wima, aakifishe ipasavyo. Wanafunzi wanashindwa kuakifisha, wanakosa kutonesha, wachonge herufi ipasavyo, haswa herufi U, J, F, Ma. Wengi wanashindwa kuchonga herufi hizo. Mpangilio wa aya, hapa tunazungumzia mpangilio wa aya, na ningependezwa na mwanafunzi ambaye anapanga aya yake kivipi. Aya iwe wima ina maana gani? Aya ianzie pale pambizoni pa karatasi, baada ya kukamilisha pale neno la mwisho, aruke kisari kimoja, aende aya ya pili, aanzie pale pambizoni, amalize, aweke kitone mwishoni, kisha aruke tena kisari, aanze nyingine.
Naam.
Huo ndio mtindo ambao tunasema ni wima.
Wima.
Yaani insha yako itapendeza, itampendeza mtaini ambaye atakuwa anasahisha karatasi yako. Kwa hivyo mtindo wa aya tunahimiza wanafunzi iwe wima. Na hapa wanafunzi tunawahimiza watumie kalamu gani haswa? Hii ni kurunzi. Hii ni kurunzi ya insha.
Wanafunzi wanatumia kalamu nyekundu.
Asitumie kalamu nyekundu. Wala wengi pia wanatumia kalamu nyeusi.
Haipaswi.
Bwana Palinyang, unajua usahishaji unaendelea hadi saa ngapi? Hadi usiku wa manane. Inafika muda hauoni hiyo kalamu nyeusi hata.
Kwa sababu giza na giza ama giza na weusi hapo kidogo tabu.
Naam. Na karatasi ni nyingi za kusahihishwa. Kwa hivyo atumie tu kalamu ya samawati,
Kwa maana ya blue.
kwa maana ya bluu, ili kazi yake ionekane vizuri. Na tumemhimiza mwanafunzi maandishi yawe makubwa na yenye kuonekana vyema. Asiwe mtu wa kuandika maandishi madogo sana, anafanya mtahini anaposahisha kazi yako akose kuona maneno vizuri. Alafu jambo la mwisho katika mtindo, pamba insha yako kwa tamathali mbalimbali za lugha. Unajua wanafunzi wanadhani kwamba huku kupamba insha kulishia shule ya msingi.
Naam.
Wanadhani kwamba shule ya upili hawafai kupamba insha. Na watahini wanaangalia huyu mwanafunzi insha yake ipo tu jinsi ilivyo ama kidogo amepamba insha kidogo. Kwa hivyo anaweza pamba insha kivipi? Kutumia visawe. Kwa mfano mzazi, badala ya mzazi akasema nini? Mama, badala ya mama
Mama aseme nini? Baba badala ya baba.
aseme nini? Hivyo visawe avitafuta, aviangazie, aghalabu vitamsaidia kupata alama bora katika insha. Naam.
Pengine kabla hujatoka pale, kabla hujaangazia swala tofauti, uandishi wa insha ya KCSE na wakati ule, najua sasa hivi pengine tunazungumzia grade ya 9 na kadhalika, lakini wakati ule basi wanafunzi wa darasa la 8 walikuwa na insha.
Naam.
Nakumbuka wakati mmoja nilipojiunga na kidato cha kwanza, uandishi, jambo la kwanza tuliloelezwa, andika insha. Na tulipoandika insha, walimu wetu walichukua muda sana kujaribu kubadilisha insha ambazo tulikuwa tukiziandika tukiwa darasa la 8, kwa sababu zile insha zina mambo mengi, mapambo kupita kiasi.
Naam. Naam, nitazungumzia hilo.
Tunarindima kweli kweli, kama ni misemo, misamiati, tunarindima kweli kweli. Alafu baadaye mwalimu anajaribu kupunguza hadi ikafika mahali kwamba baadhi ya walimu wanatueleza hapana, si ikifikia kwamba sasa unazitumia kila wakati katika kila sentensi haifai. Pengine katika ama katika hali hiyo tu, manake tupo pale, tofautisha hilo ukizungumza na mwanafunzi kuhusiana na matumizi ya tanakali za sauti, misemo, nahau na kadhalika.
Vizuri. Naam, wacha nizungumzie hilo kwa kumkumbusha mwanafunzi. Umenikumbusha swala nzuri. Kuna mwanafunzi ambaye aliniandikia insha nzuri sana kidato cha kwanza, na akawa ameipamba kwa jinsi ambavyo unavyosema. Aliandika insha kwa mfano huu: nilipoamka asubuhi nilikumbuka maneno ya mzazi wangu, kauli aliyonipa ikarindima akilini mwangu. Hakika Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tangu siku hiyo niliamini wahenga waliponena kuwa mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Nilikiri yale niliyoambiwa na nikajikunyata usingizini, nikasema hakika haya sitayafuata. Cha mkufuu mwanafuu ha akila hu. Huyo mwanafunzi
Bado sipati hoja, bado hujaanza kupata hoja pale katika
haupati hoja, hakuna uhalisia hapo. Kwa hivyo hatari ni kwamba ukitumia methali, unajua methali ni kauli fiche, haufai kwa mfano kuzitumia kwa wingi.
Naam. Ehe.
Zitumie lakini kadiria, zisiwe kwa wingi, kwa sababu utakosa uhalisia. Na ndio maana tumekuwa tukiwarekebisha wanafunzi kwamba hizo temathali zipo, lakini zitumie kwa kiwango fulani ili kusiwe na ile dhana kwamba mtahini atasema kwamba huyu mwanafunzi hakika amekosa uhalisia katika insha yake. Kwa hivyo akadirie, asitumie kwa kiwango kikubwa sana. Naam.
Akadirie, asitumie kwa kiwango kikubwa zaidi. Na mwalimu, tuendelee vidokezo vingine vya mapambo ya insha tukisonga mbele.
Kwa hivyo katika vigezo vya kupata alama nzuri tumezungumzia maudhui, tumezungumzia mada na urefu wa insha, sura na muundo wa insha, kisha tumezungumzia mtindo. Hayo ndio mambo manne muhimu sana katika kumsaidia mwanafunzi kupata alama nzuri. Kisha nije katika swali la kwanza. Swali la kwanza bila shaka mwanafunzi ataulizwa insha ya kiuamilifu. Insha ya kiuamilifu yaweza ikawa kumbukumbu, yaweza ikawa barua ya kirafiki, yaweza ikawa tahariri, yaweza ikawa ripoti, yaweza ikawa wasifu au wasifu kazi au tawasifu, yaweza ikawa memo, yaweza ikawa barua kwa mhariri au hotuba. Kwa hivyo mwanafunzi hapa tumemuhimiza kwamba arejelee insha hizi zote, aangazie jinsi zinavyoandikwa, sura zake na jinsi ya kubuni maudhui. Kwa hivyo swali la kwanza huwa ni insha ya kiuamilifu, lakini pia mtindo wa KCSE umebadilika. Unaweza ukapata kwamba insha ya kiuamilifu ikapewa swali la kwanza na la pili, kisha swali la tatu mwanafunzi akapewa methali kama vile sikio la kufa halisikii dawa. Swali la nne huwa ni swali la mdokezo. Mwanafunzi anapaswa kubuni kisa ambacho kitampendeza mtahini ili apate alama. Kwa hivyo insha ya kwanza ni insha ya kiuamilifu. Kisha swali la pili huwa ni swali ambalo linalenga masuala yanayokumba vijana, na mwaka huu swali hili limetainiwa sana katika karatasi za miigo mbalimbali. Na hapa wanafunzi, kwa mfano, ningewahimiza wanafunzi waangalie mada hizi haswa katika swali la pili, changamoto zinazowakumba vijana shuleni. Hapa tutazungumzia labda mihadarati na kadhalika. Wazungumzie uchumi, namna uchumi wa kitaifa umezoroteka, sababu ambazo zimechangia uchumi katika taifa la Kenya kuzoroteka. Waangazie mazingira, labda shuleni, sababu zinazochangia mazingira kuchafuliwa shuleni ni zipi? Ukabila umechangiwa kivipi katika taifa la Kenya, sababu zinazochangia ukabila. Sababu zipi zimechangia udanganyifu katika mitihani? Kwa hivyo hili huwa ni swali la insha tu, swali la kujadili. Mwanafunzi anapaswa kujadili hoja 8 au zaidi. Awazungumzie sababu ambazo zimechangia watoto kutelekezwa. Labda azungumzie faida za kukuza vipaji shuleni, au kwa nini wanafunzi wanafeli katika mitihani yao. Ndio baadhi ya masuala ambayo yanaangaziwa katika swali la pili. Kwa hivyo hapa nitamuhimiza mwanafunzi vipi? Iwapo kwa mfano umeambiwa uzungumzie sababu ambazo zimechangia wanafunzi kutumia mihadarati shuleni, jambo la kwanza huwa ni shinikizo la rika. Kwa mfano, mwanafunzi azungumzie namna shinikizo la rika limechangia matumizi ya mihadarati. Na hapa huwa tunamuhimiza mwanafunzi hiyo hoja kuu ijitokeze katika mstari wa kwanza. Anapoanza kujadili hoja yake kuu ionekane katika mstari wa kwanza. Sentensi ya kwanza idokeze hoja, kisha aifafanue hoja hiyo. Na pia anaweza akatoa suluhu kwa hoja yake. Shinikizo la rika, nini ambacho tunaweza tukafanya ili kusuluhisha tatizo hili.
Tatizo hilo.
Naam. Baada ya kukamilisha Hoja hiyo anaruka kistari, nimesema mtindo ni wima, anaruka kistari anaelekea hoja ya pili, labda umaskini. Wengine labda wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu ya umaskini, wangependa labda kuuza dawa hizo ili wapate hela. Kwa hivyo unakuja pale, jambo la pili labda ni umaskini, kisha anajadili umaskini. Cha msingi pale mtego huwa ni kwa wanafunzi jinsi ya kudokeza hoja kuu, manake wengi wanaficha hoja kule ndani, inabidi mtaini atafute hoja yake. Wataini hawana muda wa kutafuta hizo hoja, manake karatasi zitakuwa nyingi wakati wa usahishaji, waelewa mwalimu. Kwa hivyo lazima hoja kuu yake itiririshwe katika sentensi ya kwanza, ndio anaangaziwa katika swali la pili.
Naam.
Swali la kuja. Na huwa nawahimiza wanafunzi, iwapo hawawezi wakafanya swali la methali, wafanye swali la pili, kwa sababu swali la pili aghalabu hatuangalii sana hizi tamathali za lugha, mapambo ya lugha, hizo hatuangalii.
Sheria za lugha sasa hizo.
Hapa tunaangalia hoja tu, hoja mwanafunzi amejenga vipi hizo hoja zake, atapata alama moja kwa moja, na wanafunzi wengi hupata alama katika swali hili la pili. Naam.
Kuna mwanafunzi ambaye anauliza swali hapo kwamba hata sio mwanafunzi, ni mwalimu. Anasema mwalimu umsaidie yeye kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao hupenda sana kubambanya bambanya, kwamba huyu mwanafunzi umezungumzia hoja 8 ama aya 8 na zaidi ili mwanafunzi apate alama zote, lakini huyu ni mwanafunzi hana uhakika na hoja zake. Hoja zote 8 za kwanza anazozungumzia pengine kuhusiana na swala moja si sahihi. Hoja zake bora sasa anaanza kwenye aya ya 9 kwenda mbele, kwa sababu anabambanya bambanya, tusema kwamba kubahatisha bahatisha, anataka kuandika hoja zaidi ya 13 14, ili sasa wewe mwalimu utafute hoja sahihi pale umpe alama.
Naweza muhimiza mwanafunzi, jambo la kwanza anapopokea karatasi yake atenge takriban dakika 15 tu au dakika 10, kwa sababu muda ambao huwa wanafunzi wamepewa ni muda ambao ni toshelezi. Atenge dakika 10 au 15, ajenge hoja ambazo ni nzito. Huwa kuna nafasi katika karatasi hiyo, anaweza akaziorodhesha pale hizo hoja, kisha akadirie hoja zipi hapa zina uzito kuliko zingine. Aanze na hoja ambazo ni nzito, kisha haya mengine ambayo hana uhakika nayo yaje huko chini kabisa, kwa sababu hoja 8 za mwanzo hizo ndio tunatarajia ziwe hoja ambazo zina nini? Zina uzito.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo muhimu, hoja muhimu zitangulie.
Hoja muhimu zitangulie, hoja nzito, hoja za kuvutia. Wanasema hata wakati unatangaza habari bwana Billy, mada yako pale chini huwa ni mada yenye mvuto.
Mvuto, ili mtu kama anataka kuondoka sema ngoja subiri kwanza, amesema nini, alafu kukakuaje, ndiposa aweze kusikiliza ama kutizama.
Ngoja, subiri kwanza. Naam. Vizuri.
Naam, tuendelee mwalimu.
Kwa hivyo hoja nzito zitangulizwe, kisha zile ambazo anabahatisha zije kule mwishoni. Kuna ile swali la tatu ambalo ni swali la methali. Hapa nitaanza kwa kutoa onyo kwamba mwanafunzi iwapo haelewi swali methali ina maana gani, asiandike insha hiyo kwa sababu atapata 0.4.
Asifafanue maana ama asidhubutu kuiandika ama
Asiandike kwa sababu iwapo hujaelewa methali inamaanisha nini, utaandika kisa ambacho kimepotoka, na kwa hivyo hapo utakuwa umepotoka, na insha hiyo labda utapewa 0.4 tu kwa sababu umepotoka. Iwapo mwanafunzi haelewi methali, afanye swali lingine, na iwapo anaelewa, basi methali hiyo aiandike vizuri na atumie tamathali za lugha kupamba insha hiyo. Kwa mfano, sikio la kufa lisikii dawa, atupatie kisa la labda mhusika fulani ambaye licha ya kuonywa na watu wengi kutofanya mambo fulani, mwishowe mhusika huyu labda siku zake 40 zinatimia, labda anashikwa na anapelekwa mbaroni. Kwa hiyo atunge kisa fulani kinachoana na nini? Methali. Hapa wanafunzi wengi wana mtindo wa kuanza kwa kufafanua methali yenyewe. Sisi hatutaki uanze kwa kufafanua methali.
kwa hivyo hamna alama za kufafanua.
Hakuna alama za kufafanua methali. Alama inatokana na wewe kutunga kisa kinachoana na methali ambayo umefanya nini? Umetupa. Naam.
Pale pale kwenye methali wasema mwanafunzi ikiwa haelewi methali Asishiriki. Hudhani kama pengine mwanafunzi atapewa wakati mmoja swali la lazima liwe la methali?
La hasha, ni vigumu.
Ni vigumu eh?
Swali la kwanza huwa tu ni insha za kiuamilifu.
Insha za kiuamilifu. Na kando na hilo vile vile, kuna baadhi ya wanafunzi ambao mimi nikiwa shuleni walimu wetu wakati walikuwa wanasisitiza sana umuhimu wa kumpa taswira ama picha kamili anayesahihisha mtihani ajue kwamba unachoelewa, kwamba fafanua methali, maana ya methali, na ikiwezekana uandike methali sawia na methali hiyo.
Naam.
Na wakati huo basi mwanafunzi ambaye angefanya hivyo angepata alama za juu ikilinganishwa na yule ambaye hakufafanua.
Kwa sasa vizuri. Kwa sasa umezungumzia jambo zuri ambalo ningependa kusisitiza. Kwa sasa ningependa tu wanafunzi waandike kisa chenye ubunifu mkubwa, kisa ambacho kinaleta taswira jinsi ambavyo umesema. Lakini sasa kisa chenyewe wasilete labda kisawe cha methali hiyo, wazungumzie tu kisa kinachoana na methali husika, watapata alama. Kwa hivyo ubunifu wa mwanafunzi hapa unahitajika sana. Insha yake iwe ya mvuto. Tamathali za lugha hapa zitumiwe kabisa. Na ndio maana hapa mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kutumia tamathali za lugha, jameni, fanya swali la pili. Kwa sasa ni kurunzi tunakusaidia. Iwapo hauna uwezo wa kutumia tamathali za lugha, misemo, methali, tashbihi, nahau, hii ni insha ambayo inakuhitaji uipambe.
Nahau na kadhalika.
La sivyo, jamani, hapa alama utadidimia, utapoteza.
Utapoteza. Naam, tuendelee mwalimu.
Kwa hivyo tumezungumzia swali la tatu, insha ya methali, alafu mwisho kuna insha mdokezo. Insha mdokezo huenda mwanafunzi akapewa mdokezo tangulizi. Na mdokezo tangulizi kwa mfano, niliamka asubuhi na mapema, lakini kilichonisikitisha zaidi ni kuona nyumba yetu imeteketea. Alafu anakuambia labda uendeleze. Mwanafunzi hapo labda atunge kisa kinachooana na huo mdokezo.
Vidokezo, naam.
Ama apewe mdokezo wa kutamatisha. Tangu siku hiyo niliamini kwamba sikio la kufa halisikii dawa.
Alisikiza.
Kwa hivyo atunge kisa na atamatishe na huo mdokezo. Kile ambacho nimesahau kutaja ni kwamba insha yoyote ile lazima iwe na mada. Wanafunzi sijui walitoa wapi mtindo kwamba insha zingine hawataki kuandika mada.
Naam.
Hata wewe unaposoma taarifa za habari huwa kuna mada pale, labda ugatuzi, eneo la magharibi, elimu magharibi na kadhalika. Kwa hivyo wanafunzi wahakikishe kwamba insha zao wanaweka mada, iwe ni insha ya methali, methali tayari wamepewa, hiyo ndio mada. Iwe ni insha ya pili, kwa sababu kwa mfano wanazungumzia matumizi ya mihadarati shuleni, waandike pale juu matumizi, changamoto zinazokumba kwa mfano wanafunzi shuleni au matumizi ya mihadarati shuleni. Mada lazima wahitaji pale. Wanafunzi wengi wanakosa kuandika mada. Unapokosa kuandika mada, unamkasirisha mtahini. Jambo la kwanza, unamkasirisha mtahini, na unapomkasirisha mtahini anayesahisha kazi yako, basi alama utapoteza. Naam.
Pale pale kwenye mada, pengine urefu wa mada, maneno, kwa sababu kuna mwanafunzi sio umempa nafasi kwamba lazima kuwe na mada, na kwa sababu anataka kupoteza wakati na kuijaza ile karatasi, lazima basi aandike mada, idadi ya maneno,
Idadi ya maneno huwa ni maneno 6, isipokuwa katika insha za kiuamilifu.
maneno 6.
Insha za kiuamilifu hatuangalii idadi ya maneno katika anwani, lakini insha kwa mfano insha ya pili, umuhimu wa misitu au umuhimu wa mazingira, maneno yasizidi 6. Labda methali tunaweza karibia, kwa sababu kuna methali zingine zinapita maneno, hilo linakubalika.
Maneno 6, na
Lakini swali la mwisho pale la kubuni hilo au la mdokezo, mwanafunzi anwani yake iwe na maneno 6 na iwe anwani ya mvuto. Atupatie anwani ambayo nikisoma hivi nataka kujua kisa hiki kina nini haswa.
nataka kujua kisa hiki ni kizuri.
Naam.
Ndio kurunzi ya insha mwaka 2025.
Kabisa. Dakika 54, naona tuna dakika 6 tu kutamatisha kabla tujaingia katika awamu ya pili na mwalimu Witkins.
Naam.
Pengine kama una la kutamatisha mwalimu, vidokezo viwili vitatu hivi kwenye kurunzi ya insha mwaka 2025.
Cha msingi tu ni kuwahimiza wanafunzi wanapokea karatasi hiyo wasiwe na pupa. Wanapopokea hiyo karatasi watulie. Kuna wanafunzi ambao wanaanguka mtihani kwa sababu ya pupa, na wengi huanguka mtihani kwa sababu ya msongo wa mawazo. Anapokea karatasi kisha wengine wanashtuka. Wanapopokea hiyo karatasi watulie, wasome swali, waelewe, vidokezo vya hoja vitangulizwe kwanza kabla hujaanza insha yako. Usikimbie. Kuna wanafunzi hata wanakosa kuandika jina. Hawaandiki hata jina, nambari ya usajili, tayari washaingia kwenye karatasi ya insha, washaanza kuandika. Mwanafunzi, tumia muda wako vizuri. Anza unapopokea karatasi, soma maswali. Maswali yenyewe anza kuandika vidokezo vya majibu pale pambizoni, kisha anza insha yako sasa. Manake hivyo vidokezo unapoviandika pambizoni vitakuongoza unapoandika nini? Insha yako. Aha.
Hivyo vidokezo vina umuhimu wowote? Kwa sababu kuna mwanafunzi atasema mimi ni mwanafunzi stadi, mimi ni mwanafunzi bora, kwa hivyo sihitaji kuviandika hivi vidokezo, kwa sababu wakati mwingine pengine mwalimu mwanafunzi mwingine alinieleza kwamba anapoandika pale vidokezo, walimu sasa mnataka kufuata vidokezo hivyo.
La, hatufuati.
Hivyo vidokezo ambavyo wameviandika pale, ukibaini kwamba pengine hajaangazia kidokezo chochote, sasa ni tatizo. Kwa hivyo mwanafunzi anaona heri nianze moja kwa moja, sioni umuhimu. Kama kuna alama za vidokezo, basi mueleze mwanafunzi.
Nitamuhimiza mwanafunzi hivyo vidokezo haviandikwi kwenye karatasi yake ya majibu, vinaandikwa tu kwenye karatasi ya maswali.
Naam.
Kuna nafasi hapo utaandika. Na hivyo vidokezo sisi hatuangalii kama watahini. Hivyo vidokezo ni vyake binafsi, vimsaidie ili anapoanza insha yake asianze insha kumbe ana hoja tatu peke yake. Unajua kuna mwanafunzi ambaye atadhani kwamba ana hoja nyingi, anapoanza kumbe nina hoja tatu peke yake. Lakini mwanafunzi ambaye ni stadi ataanza kwa kupanga hizo hoja, afike hoja ya 4, ya 5, aone kwamba ni kama amelemewa, atulie, afikirie, ajaze zifike ngapi? 8, kisha aanze kazi yake.
Naam.
Mwisho wa siku tunaangazia, tumezungumzia hati, bado nalia wanafunzi, insha yetu ya mwisho. Mwisho ni insha ya mwisho mwaka huu katika elimu yako. Anaandika insha kwa mara ya mwisho, aandike hati nzuri.
Mara ya mwisho.
Hati, hati, hati. Andike hati nzuri. Manake hati ni uti. Baada ya hati maudhui, baada ya maudhui sura na kadhalika.
Baadaye najua mwalimu, kuna wanafunzi wengi tu watataka kukuuliza swali na wafai pakubwa zaidi pengine baada ya hapa, na kwa sababu kuna tayari wanafunzi wengi hapo wanazungumza kwamba tunashukuru sana kutuletea mwalimu wa shule ya kitaifa. Wana dhana fulani kuhusiana na walimu ambao wapo pale katika shule za kitaifa, wasema pale wataini wengi zaidi wapo pale, wanaotaini mtihani wa kitaifa wapo pale. Kwa hivyo utakuwa basi ukimpa nafasi, kama una nafasi mbinu ya kuweza kuzungumza na wanafunzi. Kuna baadhi ya wazazi vile vile ambao watataka kuwasaidia ama kuwafaa wanafunzi wao, pengine wana maswali ambayo kuhusiana na insha yamewapiga chenga kwa muda mrefu, hawajapata nafasi ya kuangaziwa hapa. Unapotamatisha mwalimu, zungumza nao ukiwapa nafasi basi ya kukufikia baada ya kipindi.
Basi wanafunzi wote ambao wamenisikiliza ama wamenitazama siku ya leo, iwapo una maswali basi unaweza ukanifikia kupitia nambari yangu ya simu 0718 125 466. Andika ujumbe, andika swali lako na nitaliangazia kikamilifu.
Hebu rejelea taratibu tu.
0718 125 466. 0718 125 466. Kuna watu tu ambao pia wamenitazama hapa, ningependa kuwavulia kofia na nimetumia ujumbe kutoka kwa wenzangu hapa, Wanatongareni Youth.
Naam.
Najua mimi ndio mwenyekiti wao, wanasema kwamba wametazama. Meshak, naona kuna jamaa hapa anaitwa Eliud Kirudha, Wote wamefuatilia kipindi, nawashukuru. Kisha pia nawashukuru walimu wenza katika shule ya upili ya Segero, wapo wanatazama kipindi hiki, tukiongozwa na mkuu wa shule anaitwa Bwana Boaz Owino, ambaye wakati Maranda ilikuwa inarindima na Nyambaria,
Naam, namkumbuka Mwalimu Boaz.
Mwalimu Boaz, salamu zake bila shaka pia zimetumwa na walimu wote tu ambao wameshiriki katika kipindi hiki na wavulia kofia. Wazazi wangu vile vile huwa ni wapenzi wangu, hao ndio waliniasisi sana katika masuala ya Kiswahili, haswa baba.
Naam.
Baba alikuwa anazungumza Kiswahili hadi nashangaa na huyu ni nani? Alihakikisha kwamba naendeleza taaluma hii. Kwa hivyo wazazi nawavulia kofia, familia nzima nawavulia kofia.
Umtaji mke?
Mke yupo pia anafuatilia. Mke huwa hapendi kutajwa hewani, huwa anapenda kunionya sana, ukienda hewani usinitaje, lakini yupo ananifuatilia pamoja na wanafamilia wenza.
Wanaume wanaosema mke hapendi kutaja hewani wachunguze sana.
Wanasema wananifuatilia, wapo kwenye runinga kwa sasa.
Naam.
Nawashukuru wote.
Asante sana.
Mwisho ni kuwahimiza wazazi, iwapo hawajui shule ya upili ya Segero iko wapi, niwape tu historia kwamba shule hii ni shule ambayo ni nzuri kwa mwanafunzi, inapatikana pale Eldoret, takriban kilomita 8 from the CBD.
Naam.
Unakaribishwa sana pale. Kidato cha tatu, iwapo una mwanafunzi ambaye labda ungependa ubadilishe mazingira, umekaribishwa. Nambari yangu ni hiyo, wanaweza wakanifikia.
Naam.
Kidato cha tatu, kidato cha tatu na cha nne ni shule ya kitaifa.
Ni shule ya kitaifa eh?
Kisha kuna wale ambao labda wangependa pia watoto wao waje katika JSS. JSS unajua grade ya 10, grade ya 8, grade ya 9, na wakaribisha katika shule hii, watapendezwa ajabu.
10.
Asante.
Asante sana Mwalimu Mbati, shule ya upili ya Segero katika kaunti ya Uasin Gishu kama sijakosea, kule Eldoret. Ametupambia awamu ya kwanza, tumeangazia pakubwa insha, kurunzi ya insha mwaka 2025, na mwanafunzi zingatia pakubwa yote aliyoyasema mwalimu, na bila shaka mwisho wa siku utakuwa unasajili matokeo bora kwenye karatasi ya kwanza. Awamu ya kwanza tunahitimishia pale. Awamu ya pili ni baada ya muda sio mrefu, tutakuwa tukiangazia karatasi ya pili na ya tatu, na mwalimu Witkins vile vile akufae pakubwa zaidi. Usicheze mbali.
Kitukuzwe ndiyo lugha